Kuolewa ni sheria, ndoa ni majaliwa. Nawe umebarikiwa, umebarikiwa mwanangu. Ulifuata mafunzo ya mama, hukujali matakwa ya baba.
Mpeleka mbilini. Sasa mimi nikuahidi tu kitu kimoja mamangu. Mishipa shingo mindaindai sikutoke kwa sababu eti ya mwanao kurudi nyumbani. Nitapambana ninavyojua kwa sababu mimi ndo nimeunganisha na kulibomoa ni rahisi, mwanao atarudi tu nyumbani. Wewe usicharuke kama ngongote kaona watoto. Eti kwamba kaona watoto tu ngongoti, ngongoti anaondoka madege. Yeye ndo anazidi kucharuka.
Maneno hayo unayatupa, na likija likikushinda, yatatoka kwa mjambaji, yatakuja kwa mtema mate. Kwa heri.
Kulishindwa sio kweli. Kulishindwa mama, sio kweli. Kama niliweza kumleta kichaa, si unamuita mwenyewe ndondocha, nishinde kuliharibu.
Ulifuata mafunzo ya mama, hukujali matakwa ya baba. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Ulipovunja ungo, mama kasema umekuwa. Inakufa lindo, mambo ya usiku kuyajua. Nenda mbilini, nenda
Kila ndoa ina misukosuko. Ndoa ambayo haina misukosuko ni ile kula nibakishie baba. Na hata ile yenyewe sasa ina misukosuko yake. Ukiangusha kijiti unapoenda kugusa msimu unachezea mikonde. Mimi naenda kubomoa mke wangu kwa sababu hii familia itakuja kunisumbua.
Lakini kuvunja ndoa ya mwenzio sio vizuri, afu dhambi ujue.
Kwa ndoa hii bora hata dhambi mke wangu. Kwa sababu kila siku mimi wananieleleza mimi tu kama nimeondokana na nauli ya Yesu. Ndoa imeshakuwa ya kashifa hii sasa. Familia ile sio ya kuoa kabisa sasa hivi. Mimi naenda kubomoa kweli yani. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja sawa mke wangu. Maana ya ndoa ndoano. Manake ni ndoa no. Hapa hakuna ndoa. Kwani kuachana shilingi ngapi? Si 400 tu jamani. Karatasi ile ni inauzwa 100. Bahasha inauzwa 100. Kilichozidi bei ni pale ile peni. Unakaa chini unaandika. Kama huwezi kuandika unampa mtu anakuandikia talaka. Itakuja kumkosti ile familia ieleweki. Mwanamke gani yule anamng'ang'ania eh? Kwa shepu gani ile? Usoni kama mgongoni. Au kapewa limbwata kakako? Amepewa limbwata. Familia mzima ile haina hata akili hata kidogo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitamfikishia salamu kama ulivyoniagiza, maana mwenyewe hilo jambo nalitaka leo kesho.
Wewe ulitaki kama mimi. Yaani ungekuwa unataka kama mimi wewe, sasa hivi ushacharuka. Na talaka ungeandika hata wewe mwanamke.
Hiyo ndo hali halisi ya ndoa kakaangu.
Pole shoga yangu.
Vipi mzee Mbinga?
Safi bwana Mshenga. Mimi naomba nikuite Mshenga kwa sababu ni jukumu lako. Hivi bwana Mshenga, kwa nini unapenda kufuatilia familia yangu?
Kivipi sasa?
Wewe unapata wapi ujasiri wa kutaka mwanangu atoke kwenye ndoa yake?
Mimi nasumbuliwa sasa.
Na nani?
Sina mama yake, kila siku ananisumbua mimi.
Sasa mimi baba yake ndo natoa taarifa rasmi. Achana na hii familia.
Hivi usumbufu unaopata mimi unauona we kweli we? Mama yake kila siku kiguna njia kwangu mimi. Kila siku kiguna njia kwangu mimi kuja kunimwambia mwanawe atoke mbilini. Nafanyeje sasa?
Mbona unakuwa na tabia za kimama mama kati mimi baba niko hapa?
Mbinga, mimi na mambo ya kimama umama.
Unaonekana ndani yake.
Mimi
Kwa sababu wanaume tunakaa tunajadili, wewe unaleta mama mama mama. Kwa nini unaleta umama umama? Na sisi wanaume tunaongea. Mimi ndiye niliyechukua mahali. Mimi ndo nimesoma barua. Mimi ndiye mwanzo nilikuwa napambana asiingie mbilini wakati bado hajafikia wakati wake. Nyinyi wote mlikuwa mashahidi wa kung'ang'ania kwende mbilini. Sasa leo mnapata wapi ujasiri wa kumtoa mbilini?
si mama yake mwenyewe ndo msumbufu.
Achana na umama. Tunaongea wanaume, mimi ni baba yake.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi nataka nikuulize. Hivi kwa mfano wewe ni dalali, unapangisha vyumba, unamchukua mtu unampeleka kwenye nyumba, alafu ile nyumba ina mauzauza. Huu ugomvi utakuwa kati ya mwenye nyumba na dalali au mwenye nyumba na mpangaji?
Sasa swali gani? Swali la kitoto kabisa hilo. Si hapo mwenye nyumba na mpangaji wake?
Sasa wewe ni dalali kwenye ndoa hii. Tuachie sisi wenye nyumba tuchakate. Acha mwanangu abaki mbilini. Marufuku kufuatilia familia yangu. Marufuku.
Nimekuelewa.
Naendelea kuuza alikasusu.
Nyie vipi nyie, mbona mtulii? Mbona muelewani familia nyie? Eh? Kila siku migogoro migogoro, kila siku migogoro migogoro. Nimeozesha ndoa kibao mimi, labda niwaambie. Kibao ya mwisho ya Keito mpaka leo katulia na mkewe na hajawahi kunifuata nyumbani kwangu. Wewe nani bwana unanisumbua mimi? Sasa mimi naachana mambo yenu, mwangaike nayo wenyewe. Sitaki. Nisifanye biashara zangu kidogo hivi. Nisifanye biashara hivi. Maanake nini? Simkae mwelewane. Yaani ndoa yenu yenyewe imekuwa mzozo bwana. Eh? Watu hatukai, hatutulii.
Leo nakubaliana na hii hali ya laana inayomkumba mwanangu Kidole. Kama ukimpa mtu nafasi ya kukulisha, basi jua umempa nafasi nyingine ya kukushindisha njaa. Ukweli ni kwamba mimi ndiye mwenye makosa kwa kumchagulia mwanangu Kidole mama asiyekuwa na maadili. Ni mama asiyejua thamani ya mwili wake. Ukiachilia mbali matendo ya ngono ambayo anayafanya na rafiki yangu Magoli, hali ya kuwa Magoli ndiye alikuwa mshenga katika ndoa yetu. Leo anaenda kumtoa mwanawe katika stara aliyeitaka yeye na kumweka wazi bila matarajio ya baadaye. Unajua, watoto hao wakilelewa na mama zao huwachukia sana baba zao kwa kusadiki maneno ya mama zao. Lakini watoto hawa wakilelewa na baba zao huwapenda sana mama zao. Hii inatokana na kwamba sisi wanaume tunahifadhi mengi moyoni, na ndo maana nchini hapa wajane ni wengi kuliko wagane. Sasa mimi sina cha kuongeza, ila natoa agizo: mwanangu asiporudi mbilini, cha kwanza sitokuwa na radhi naye maisha yangu yote. Mbili, Mungu azidi kumpa laana ya maisha kama kweli mimi ni baba yake mzazi, na kama ikitokea nimekufa mbinga mpue kambona, basi huyu Kidole sitaki agusi hata kaburi langu.
Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Mbili na mengi, so kama sikupendi, ulikosa kungwi, ukafundwa na shangingi. Baba niliona mengi, mana mimi ndo msingi.
Bwana Magoli, kama utapata nafasi ya kuwa single usiichezee. Nahisi hata huyu ambaye unafikiri kuwa ni mpenzi wako, sidhani kama yeye anajua kuwa wewe ni mpenzi wake. Sawa sawa.
Sawa.
Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu.
Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Kuolewa ni sheria, ndoa ni majaliwa. Nawe umebarikiwa, umebarikiwa mwanangu. Ulifuata mafunzo ya mama, hukujali matakwa ya baba. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Ulipovunja ungo, mama kasema umekuwa. Inakufaa lindo, mambo ya usiku kuyajua. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Akilala muamshe, nje usitoe siri. Akienda mrama mrudishe, muyamalize wawili. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Mbili na mengi, so kama sikupendi, ulikosa kungwi, ukafundwa na shangingi. Baba niliona mengi, mana mimi ndo msingi.
Vipi? Kulikoni?
Nimerudi mbilini mume wangu.
Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Kuolewa ni sheria, ndoa ni majaliwa. Nawe umebarikiwa, umebarikiwa mwanangu. Ulifuata mafunzo ya mama, hukujali matakwa ya baba. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Ulipovunja ungo, mama kasema umekuwa. Linakufaa lindo, mambo ya usiku kuyajua. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Akilala muamshe, nje usitoe siri. Akienda mrama mrudishe, muyamalize wawili. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Mbili na mengi, so kama sikupendi, ulikosa kungwi, ukafundwa na shangingi. Baba niliona mengi, mana mimi ndo msingi.